TAMARI, na hii sehemu ya 14. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni AdamsKyunda Helibeshia. Dai, nina gundu hivi. Ni kweli Pablo alishatuma message za kutosha, si za kawaida tu hadi za WhatsApp, lakini hakuna jibu. Kweli TAMARI alimwadhibu. Inapoendelea, kila alipomkumbuka TAMARI moyo wake uliumia sana. Haikuwa mara yake ya kwanza kufanyiwa vibweka na baadhi ya wasichana, lakini kwa TAMARI hakuwa na mategemeo kabisa. Ni kweli alimchunia kabisa. Kwenye simu ya kawaida alimfungia kabisa, akimpigia simpate, na kwenye mtandao wa WhatsApp alisoma jumbe nyingi, lakini hakujishughulisha kuzijibu, maana mama yake ndiyo alikuwa mfariji wake mkubwa. Alimsisitiza sana kukubali matokeo na kumwachia Mungu kilichotokea. Mwanangu, naamini huyo msichana alitegemea mengi kutoka kwako. Alitegemea labda utakuwa ni mtu mwenye maisha mazuri, lakini kama kwa kile alichokiona hapa, ameona heri kubadilika. Mwanangu, sasa msahau, msahau mwanangu. Mungu ndiye anapanga haya yote, hivyo usiumie sana, usisononeke, mwachie kila kitu. Kila kitu huja na sababu yake mwanangu. Jifunze na kuomba, piga moyo konde, yote yatapita, usisahau. Sawa, haya yote yatapita. Yalikuwa maneno ya mama yake yaliingia haswa katika kichwa chake, yalimpa nguvu na kuamua kuyatumia pale tu amkumbukapo msichana yule aliyemwonyesha kitu kizito mwanzoni, na hata kabla hawajafika katika safari walioipanga. Yule msichana kavuruga katika staili ambayo Pablo hakuweza kuisahau. Unajua ndugu yangu, nilikwambia, lakini mimi ukaniona mshamba, si ndio? Hawa wasichana si ya kuaminiwa kabisa. Huwezi jua, labda alikuwa na stress za kuachwa na bwana, ndio akaona wewe ajipunguzie. Yalikuwa maneno ya Kize wakati huo akiwa pamoja na Pablo katika kibanda chao ambacho hukodisha mikanda na kuingizia watu nyimbo, na walikuwa wakipata pesa kidogo ambayo kwa udogo huo iliwawezesha kugawana kidogo, na kila mtu alikuwa anaendesha mambo yake kwa staili hiyo. Ndio hivyo nimejifunza. Sema sisi mwanangu TAMARI sijui amenipa nini, yaani sijui kabisa, sijui. Pablo aliongea kinyonge na kupelekea rafiki yake kumtazama kwa masikitiko. Akamsogelea na kumshika bega. Lazima umpende Pablo, yule mwanamke ni mzuri haswa. Mimi siku ile nilipomwona kichwa changu kilijadili sana. Kwanza nilikuwa nawaza mwanangu Pablo, chuma hichi ataweza kukihudumia au ndo vepe? Mtu ni mzuri yule, balaa ameumbika haswa. Sema nini ujue? Sawa sawa tu, sawa, ni rahisi, fanya mambo yako tu. Kingine ujue, tafuta pesa, watakuja wenyewe tu, watamiminika kama mvua. Ilikuwa maneno ya Kize aliyekuwa akiongea akiwa makini kupita kiasi. Sijui kama nitakuja kupenda tena ujue. Hamna, utapenda tena, wala usijali. Hapo mapenzi yani yanakuja kwa ghafla tu, huwezi kaamini. Sema hapo kwenye pesa muongee jambo ujue. Nitafuta pesa kwa udi na uvumba mpaka nitahakikisha maisha yangu yanakuwa bie. Aliongea Pablo huku mkono wake akikunja ngumi kwa hasira kubwa. Hayo ndio maneno sasa mwanangu, wacha tusake chapa. Kweli maneno ya rafiki yake siku ile yakaongeza chachu kidogo. Pablo Pablo akairudia staili yake kutoka kwenye usharobaro aliokuwa anauvaa kisa tu sababu ya Tamari. Hakuishia hapo tu, hata simu yake ya smartphone akauza, akabakia na kisimu cha tochi, huku namba ya Tamari akifuta na kila kitu chake, na maisha yakaendelea kama kawaida. Mwezi ukakatika tangu Pablo alipoweka nadhiri ya kujikita na usakaji wa chapa, na kweli akafanikiwa kwa kiasi kumsahau Tamari. Akawa makini na mambo yake, hata wanawake wengine waliokuwa wakimshobokea hakuwapa tena nafasi. Akawa kama kazaliwa upya vile. Akaendelea kusongesha maisha yake vyema na kuweka malengo ya kuikomboa familia yake katika janga la umaskini. Siku moja Pablo akiwa katika harakati za kutafuta usingizi baada ya kukumbwa na uchovu uliosababishwa na utafutaji wa riziki, ghafla ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu yake. Mambo wangu, ndio ujumbe uliosomeka katika kioo chake, na alipoangalia mtumiaji wa ile namba akaiona namba ambayo kila kiitizama ilikuwa inafanana mno na ile ya Tamari. Pablo akajikuta akiguna kisha na kuitazama vyema ile namba. Ushauri wa kuupotezea ule ujumbe ukashinda vita katika halmashauri ya kichwa chake. Akajifunika shuka na kuutafuta usingizi, lakini cha kushangaza alijikuta akizingwa na ushawishi wa kujibu ile jumbe, na mara kadhaa akajikuta akitazama namba ile. Bani, wacha nilale. Akakata ushauri wa kutafuta usingizi ambao aliubembeleza haswa mpaka ulipotii matakwa yake. Najua nimekukwaza, lakini naomba unisamehe Pablo, nisamehe sana, sababu sikujua nilitendalo. Hiyo imesababisha hata mimi sikuwa sawa katika mahusiano tangia nilipoachana na wewe. Nimekuja kugundua kitu Pablo, wewe ni mwanaume pekee sana. Kichwa changu kimeshindwa hata kusahau sura yako, kimeshindwa kusahau Pablo. Nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Mimi Tamari, naomba uniombe msamaha kwa mama kwa kitendo kijinga nilichokifanya siku ile nyumbani kwenu. Nisamehe sana Pablo. Ulikuwa ni ujumbe mrefu ambao kwa hakika ulikuwa mfupi sana kwa Pablo. Alirudia rudia kuusoma kwa mara 30 pale alipoamka tu kitandani na kuiangalia simu yake. Labda alimtumia jumbe ile siku iliyopita, alikuwa amemtumia ujumbe mwingine au alikuwa mtu mwingine. Hakukosea, namba ile ile ndiyo iliyotuma ujumbe ule, na wala hata hakukosea. Ilikuwa ni namba ya Tamari. Haukuwa uongo. Pablo akajikuta akishusha pumzi. Mawazo yake yakamrudisha nyuma na kukumbuka yale yote Tamari aliyomfanyia. Lakini hakuna binadamu anayekosea. Ha? Nisamehe kweli? Eh? Aliongea peke yake. Pablo kiukweli, licha tu ya kupambana kumsahau Tamari, lakini bado moyo wake ulikuwa na mapenzi mazito juu ya msichana yule. Aliamini hakuna kilichomzuzua zaidi ya ushauri mbovu wa marafiki zake. Akailaumu sana nafsi yake kwa nini alibadilisha asili yake ambayo mara nyingi ndiyo huwa iliyokuwa ikimsaidia kufanya maamuzi sahihi. Ndipo alipobaini alishindwa kuidhibiti furaha yake iliyorudi baada ya kuingia katika mahusiano na mwanaume aliyeshinda kwa kiasi kikubwa katika sekta ya kumjali na kumthamini. Alipoachana na Pablo akajikuta akirudi kwa mwanaume yule aliyemsaliti, na mapenzi yakarudi moto moto. Bwana yule alifanikiwa tena kumrubuni Tamari kwa zawadi hali alizozinunua kutokana na pesa alizokuwa nazo. Sasa mwanaume si ndo huyu, ona anavyokujali, ona anavyokuthamini. Kwanza cheki zawadi. Wow, bwana huyu, huyu ndo mwanaume. Cheki anavyojali hadhi yako.
Maneno ya rafiki yake yalimjaza kwa asilimia kibao, na kweli akakubali, akajitoa tena kwa mwanaume yule. Lakini baada ya wiki kadhaa tu ile rangi halisi ya mwanaume yule ikajirudi tena. Tabia yake ya tamaa ikamrudi. Alipokuwa katika biashara zake akakutana na mwanamke ambaye alimtamani, na hii ilitokana na mwanamke huyo kubarikiwa vingi kuanzia sura. Wo, wo, wo. Oh, kiboko zaidi ya tamaa ujue, alijisemea na kurusha kete zake kwa mwanamke yule, kwa kuwa alikuwa kama mahiri sana kwa urushaji wa kete, maana alikuwa anapiga mule mule. Akamlaghai mwanamke yule kwa pesa mpaka kufikia hatua ya kumvulia nguo. Mambo yalipea yakanoga. Siku moja Tamari akapiga simu wakati mwanaume huyo akiwa na mwanamke huyo pembeni. Simu ile akaiwahi yule mwanamke na kuiona jina lililohifadhiwa lilikuwa limeseviwa fulani. Haya, nani huyu? Wewe mwanaume nakuuliza nani huyu? Mwanamke akawaka haswa, alionyesha hasira kuu. Ha, huyu, tulia, huyu alikuwa mtu wangu, lakini nilimfumania na mwanaume mwingine. Sitaki nimwambie kitu, simtaki. Sasa nashangaa bado ananisumbua sumbua. Huyu mwanamke huyu. Unajua mambo mengi, nilisahau hata kuifuta namba yake. Alijitetea kidume na mwanamke akamsikiliza na kumwelewa. Ile simu ilipokata haikuchelewa, ikapigwa tena. Mwanadada yule simu